Ya kwanza naomba niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kutoka mwanzo mpaka mida hii ya saa 2 kama na dakika 5 usiku wa leo ambapo tumeweza kupata mwili wa marehemu. Ni jitihada kubwa ambazo mmezifanya, ushirikiano ni mzuri kwa kweli. Pia niwashukuru na niwapongeze sana kwa jitihada ambazo mmezionyesha. Lakini pili, wanasema changamoto hizi zinamkuta binadamu. Sisi kama binadamu tuna changamoto zetu, lakini jambo la msingi ni kusahihisha yale ambayo yanakuwa kwamba yamejitokeza, ambayo inawezekana yamejitokeza kwa kudhamiria au kutokudhamiria. Kikubwa ni kujisahihisha. Tusahihishe pale ambapo tunaona kwamba panakuwa panaweza pakaleta tena dosari kubwa zaidi, basi tuone namna nzuri ya kuweza kuepukana napo. Lakini jambo jingine ni kwamba tuendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho yametokea ili tukio, basi tuendelee kuwa na utulivu, tukae kwa utulivu wakati tukiendelea kufanya majukumu mengine ya kwenda kumstiri ndugu yetu, sisi wengine tuwe watulivu. Siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi viongozi pamoja na kamati ya usalama tutakuja kwa ajili ya kuja kuzungumza nanyi, ikiwa ni pamoja na kuangalia changamoto zile ambazo zipo kuhusiana na masuala ya machimbo kwenye migodi hii ya Dilifu. Kwa hiyo niwaombeni sana tuwe watulivu. Tuwe watulivu na wasikivu, tuzingatie yale ambayo tunaelekezwa na yale ambayo tunaona kwamba mnaona kwamba ni kama kero, basi siku ya Jumatatu nafikiri ni mahali pake tuje tukae tuzungumze, tuweze kutatua hizo kero ambazo zipo, ili sasa mwisho wa siku tuendelee kufanya uchimbaji salama. Wana jamani, tufanye uchimbaji salama ambao kimsingi pamoja na kuchimba tupate faida, lakini pia na uhai wetu uendelee kuwepo katika hali ya usalama. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuwe watulivu. Swala la utulivu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi niwashukuruni hasa nyie nyote ambao mmeshiriki, nimeona kwa namna ambavyo mmejitoa. Kwa kweli mmejitoa sana toka ile jana saa 12 usiku mzima, lakini kutwa nzima ya leo. Kwa kweli tumeshirikiana vizuri. Mimi kwa kweli niseme kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, basi niwashukuruni sana, na pia kwa niaba ya viongozi ambao wameshiriki katika zoezi, kwa maana wajumbe wa kamati ya usalama ambao tuko nao mpaka sasa hivi hapa, kwa kweli tunawapongeza na tunawashukuruni sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeuonyesha. Hivi sasa tunachukua mwili wa marehemu, tutaenda kuhifadhiwa pale hospitali kwa ajili ya kuweka taratibu zingine kesho, ili kuweza kuendelea namna ya kwenda kumsitiri ndugu yetu kule ambako ndio makazi yake yalipo.